Ni kuelekea katika mchezo wa kesho, Singida Big Star dhidi ya timu ya Simba Sport Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mchezo utachezwa katika uwanja wa Liti na tayari matayarisho ya timu zote mbili yamekwisha kamilika, na hapa tunazungumza na mashabiki kuelewa shauku yao kuelekea katika mchezo wa kesho, na kama ambavyo naona Singida sasa hivi heka heka ni nyingi kweli kweli kuelekea katika mchezo wa kesho, na jezi zinaendelea kuuzwa kwa timu zote mbili, ingawaje ya Singida Big Stars sijaiona hapa. Tutazungumza na wauza jezi ili tuweze kujua kulikoni katika eneo hili. Naam, habari ya wakati huu dada?
Salama kwema.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports Club.
Tumefika kwenye kamati ya roho mbaya.
Yes, tuko live, tumefika Singida kamati ya Rombaya na wanasimba wote kwa ajili ya kuipa support timu yetu.
Kama Simba umefika hapa lini na pengine hali ya hewa na kuelekea kwenye mchezo wenyewe unazungumzaje? Simba naweza kapata matokeo kwenye uwanja wa Liti hapa mkoani Singida?
Yeah, tumefika siku ya jana mapema sana kwa ajili ya kuanza biashara. Mwitikio sio mbaya sana, tumeona hata leo katika timu ilivyokuja kufanya mazoezi, mwitikio umeonekana ni mkubwa, watu wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuiangalia timu yao. Kwa hiyo naamini kwa siku ya kesho mwitikio utakuwa ni mkubwa zaidi na matokeo tunategemea mazuri, kwa sababu kikosi chetu tuna historia nzuri. Katika mechi iliyopita tulimfunga Mtibwa goli 5. Kwa hiyo ule mwamba wa 5G unakuja kuendelea pale ulipoishia. Kikubwa tu ni mashabiki kujitokeza katika uwanja wa Liti Singida kuendelea kuipa support timu yetu, na mimi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ndo tutaiongezea hamasa timu na kuweza kupata pointi 3. Yes.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye mchezo wa kesho, na hii ni kutokana na kutumikia adhabu ya mechi tatu kutokana na kile ambacho kimeelezwa kwenye taarifa ya bodi ya ligi. Pengine kutokuwepo kwa Chama kunaweza kuwanyong'onyesha mashabiki hatimaye wasiwepo wa kutosha kwenye uwanja wa Liti.
Hapana, naamini kukosekana kwa Chama hakutokuwa na mapungufu makubwa sana, kwa sababu Simba ina kikosi kipana. Alafu katika nafasi ambayo huwaga ni ya wachezaji wengi sana ni nafasi ya viungo. Tuna viungo wengi sana pale Simba. Kwa hiyo naamini mbadala wake utapatikana. Pia katika uwanja huu mimi naamini wachezaji kama Chama viwanja vya mkoani wengi tunavijua havina ubora kama ile pichi iliyokuwa ya Benjamin Mkapa tu walivyoizoea uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kwa huku mkoani anaweza akaanza wengine yoyote, kwa sababu hata yeye angekuwepo sidhani kama hata first 11 ingemfaa. Angekaa kwanza nje ausome mchezo, then kipindi cha pili aweze kuingia kuepukana na majeraha majeraha kwenye hivi viwanja vya mikoani. Kwa hiyo kwa kesho hakutakuwa na pengo kubwa sana. Tumepokea adhabu ya bodi ya ligi, tunaamini ataitumikia. Wachezaji wengine nao watachukua nafasi kuendelea kufanya vizuri katika kikosi.
Niambie sasa kwenye eneo la jezi, Simba msimu huu ni kama vile mmezingua kidogo. Hata mashabiki wanazungumza kwamba jezi zilichelewa, pengine sasa hivi zimekuja na mwamko wao ukoje kwenye eneo hilo la kununua jezi?
Yeah, kiukweli jezi zilichelewa msimu huu. Mwitikio wa ununuaji ukawa ni mdogo sana, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mzabuni aliweza kupambana akaongeza mzigo, na sasa hivi mzigo umeweza kupatikana, unauona ni mwingi na mwitikio wa manunuzi ni mkubwa. Ila naamini kwa sababu leo hakukuwa na watu wengi sana kuanzia labda siku ya kesho mapema, kwa sababu wengi wanatoka labda vijiji vya jirani, mikoa ya jirani. Kwa hiyo naamini watafika hapa, watakapofika hapa naamini watazipata. Umeona katika maeneo ya nje ya uwanja wa Liti kumeweza kupendeza kwa jezi mbalimbali. Japo mimi jezi zangu kama ulivyoziona ni za mnyama tu, kwa sababu mimi cha kwanza ni mwanachama afu ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo inapocheza timu yangu huwa na base sana kwenye upande wa jezi za klabu yangu, kuwasambazia mashabiki na wanachama wa Simba. Mwitikio ni mzuri mpaka sasa tunauona, na kadri siku zinavyozidi kwenda jezi inavalika na watu wanapendeza, wanang'aa, wanatokea ndani ya viwanja.
Kila laheri kwenye mchezo wa kesho, ingawaje tayari mmeshapigwa, wenzenu wanatamba na unbeaten mpaka hivi leo.
Hatujapigwa kwa sababu hiyo unbeaten inayozungumzwa ni unbeaten ya ndani. Mimi siamini unbeaten yaani ya mchongo, kwa sababu unapoona wanavyoizungumzia waizungumzia kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu ya yale mazingira ya waamuzi wa ndani mwenyewe unaijua.
Unataka kusema ya mchongo?
Tukianza kuzungumzia sasa hivi nafikiri tutamaliza asubuhi, kutokana na zile adhabu za kila siku za kujirudia, yani anapewa adhabu kesho kutwa anarudi kwenye mazingira yale. Nafikiri hata mazingira yao ya sijui mishahara useme labda ndo magumu, ndo maana wanaingia tamaa. Lakini kwa hamna yale mazingira mpaka sasa hivi yule angekuwa na unbeaten yoyote ile.
Shukrani sana.
Thank you.
Brother vipi bwana?
Safi.
Mambo yanakwendaje? Tunaweza tukazungumza kidogo?
Kidogo.
Okay, pengine jina nani?
Mimi naitwa Zebo, Afande Zebo.
Afande. Kesho ni Simba dhidi ya Singida Big Stars. Bila shaka ni mpenzi wa mpira. Uko kwenye upande gani kesho?
Mimi Simba, japo hapa niko kazini, nipe kikazi, niko Singida hapa. Lakini ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo nimekuja kuungana na wana Simba wenzangu.
Kindaki ndaki.
Pia nilikuwa mgombea wa Simba kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Hongera sana.
Na nilipata kura nyingi sana.
Kura zaidi ya 360, ukijaribu kuwapandisha watu kwenye mabasi wanapanda mabasi mangapi ya abiria?
Hata moja tu akikuamini ni hatua kubwa sha.
Kwa hiyo ni kubwa, na mwaka huu pia Mungu akijalia uchaguzi utakapofika pia, japo hujatangazwa rasmi, ushatangazwa, mimi nitagombea
Unaizungumzaje Simba hasa kwenye msimu huu, mnaweza mkatoa ubingwa?
na ubingwa wa mwaka huu. Lazima kwa kosti tulichonacho kile lazima ubingwa. Labda ifanyike mipango ya nje, lakini kwa mipango ya mpira ya kawaida unaona kule kimataifa tunakopiga Simba ukiiona unaiona Simba kweli. Tukija kwenye ligi huku mambo yanakuwa mengi kwa sababu kunakuwa kuna michongo michongo mingi, lakini tutahakikisha bodi ya ligi iko vizuri, TFF wako vizuri, na hakika watasimamia taratibu. Mwaka huu ubingwa tunarudisha ubingwa wetu.
Vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Na kesho tuko vizuri. Tuna pengo moja tu la Chama ambalo Sakho atasogea pale namba 10, mambo yatakwenda.
Kila la kheri.
Asante.
Kwa majina naitwa Hopman Mbukwa, ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kama mnavyoona siku ya leo tulikuwa tunanyosha nyosha misuli na timu kama mnavyoiona kiufundi imejipanga, na kikubwa tunaomba wanachama wote wa Simba Singida mjini kujitokeza na maeneo yote ya pembezoni mwa Singida wakaribie ndani ya kiwanja chetu cha Malkia Liti kwa ajili ya kujionea burudani safi ambayo imeandaliwa na timu yetu ya Simba.
Lemi au Antibora, ni mkazi wa mjini Kati, na asili yangu ya kuwa Simba ni toka udogo, kurithi kwa baba yangu. Kwa hiyo naipenda Simba kindakindaki. Tukiwa kama wanachama katika mkoa wa Singida, katika matawi yote ya Bomani, Singida Kati, Misuna, wote tumejiandaa, Itigi wanakuja, wote tumejiandaa, Misughaa wanakuja, tumejiandaa kwa ajili ya kushangilia timu yetu ya Simba ili iweze kufanya matokeo mazuri.
Kutokana na timu yangu ilivyokuwa nzuri, kwanza ina kocha mzuri, ina wachezaji wazuri, imejiandaa vizuri, ina uongozi mzuri, na watu wa Singida tumejikusanya kwa wingi kesho kuja kuipa nguvu timu, kwa sababu mnapokuwa washangiliaji wengi mnakuwa ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kesho Big Star lazima atakaa chini.
Hawa ni mashabiki ambao tumewakuta hapa katika eneo hili la nje ya uwanja wa Liti hapa mkoani Singida, wakizungumzia namna ambavyo matumaini yao yapo kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Liti. Kutoka hapa nje ya uwanja wa Liti mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.